Tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, tulikuwa tumekuja leo Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mwanza kwenye maombi madogo ya jinai namba 28 ya mwaka 2023 yanayomhusu James William Sije dhidi ya Inspekta Jenerali na wenzake. Maombi hayo madogo yalikuwa yameitwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Lilian Itemba kwa ajili ya usikilizwaji leo, lakini kwa bahati mbaya sana upande wa wajibu maombi ukiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Margaret umeiambia Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza kwamba hawawezi kuendelea na shauri hilo leo kwa sababu wanahitaji muda wa kufaili kiapo kinzani cha ziada kwa sababu kile ambacho wamekifaili wamegundua kina makosa. Lakini bahati mbaya pia hoja hiyo haikuungwa mkono na sheria yoyote ile ili kuweza kuipa nguvu mahakama kutoa maamuzi. Lakini katika kujibu hoja hiyo tuliiambia mahakama kwamba shauri hili halijaja mahakamani kwa dharura, limekuwepo mahakamani tangu mwezi wa 8 na mahakama lazima ifike mahala iwe inaheshimu amri inazozitoa. Amri iliyotolewa tarehe 20 mwezi Septemba 2023 ilikuwa ni amri ya usikilizwaji wa shauri hili. Sasa kulihairisha shauri hili kwa sababu ambazo sio za msingi zinavunja katiba chini ya ibara ya 107A kubwa ibara ndogo ya pili B. Jaji amekubaliana na hoja ya upande wa serikali bila kutoa kifungu chochote cha sheria cha kufanya uamuzi huo, na amesema kesi itasikilizwa siku ya tarehe 27 saa 8 mchana. Sasa kwa kuzingatia kwamba mahakama imekuwa tayari inakiuka amri zake zenyewe na kwa kuzingatia yale ambayo mheshimiwa jaji ameyasema leo mahakamani kwamba hata shauri hili likisikilizwa, kwani huyu anayetafutwa atarudi tena atapatikana. Mteja wangu na familia yake wameonyesha kutokuwa na imani na mheshimiwa Jaji Lilian Itemba kwa sababu anaonyesha upendeleo wa wazi kabisa, na wamemwomba ajitoe. Sasa itakuwa ni juu yake kujitoa au kuto kujitoa, lakini nimepewa maelekezo niyafikishe kwa umma na mteja wangu kwamba wanachokitaka wao ni maamuzi ya mahakama. Atarudi ndugu yao, hatarudi, yeyote yale atakayoamuliwa yaamuliwe mahakamani ili yabaki kwenye rekodi. Na mahakama lazima ijue, mahakama iko hapa kutafuta confidence kwa jamii kwamba inatenda haki. Sasa kama itafikia mahala wananchi wakajenga hoja au imani kwamba mahakamani tunakuja kupoteza muda, sidhani kama tutakuwa na jamii yenye amani sana. Mahakama itimize wajibu wake wa kusimamia haki. Haya mambo ambayo yanawaleta watu mahakamani kwa ajili ya kuja kutafuta haki, mahakama haihusiki hata kidogo yalipotokea. Sasa mahakama inapotaka kuonyesha kuegamia upande mmoja, inaacha maswali mengi na mashaka mengi sana. Kwa hiyo kwa kifupi, kesi imepangwa tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2023 saa 8 mchana, lakini mleta maombi amefikisha ombi lake kwa mheshimiwa jaji kwamba hawana imani na mheshimiwa jaji kwa sababu anaiahirisha kesi bila sababu za msingi, anawaongezea gharama na kuifanya hiyo haki hata kama itakuja kupatikana ipatikane kwa gharama kubwa sana, kitu ambacho ni kinyume kabisa na matarajio ya utoaji haki. Kwa nini upande wa wajibu maombi leo wamekuja kuomba tena walete kiapo kinzani kingine? Mimi nadhani hiyo ni njia tu ya kupoteza muda, ni njia ya kupoteza muda. Tunajua wanaweza akawa na mengi ya kuyafanya kwenye shauri hili, lakini sisi tunachotaka kufahamu tu ni kwamba mahakama inatakiwa kutimiza wajibu wake kuhakikisha kwamba hata maamuzi yatakayotolewa yaweze kuaminika na jamii. Tusije tukaifikia mahala mahakama ikawa ni chombo ambacho hakiaminiki tena na umma kwa mambo kama haya ambayo yanaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.